Kafu.
Haya, mwingine huyu. Huyu shekhe anauliza swali, nikuulize swali. Timu ya Simba iko wapi sasa hivi?
Misri.
Ngoja usiingilie. Timu ya Simba iko wapi?
Iko Misri.
Iko Misri. Msemaji wa Simba yuko wapi?
Yuko hapa nchini.
Ndo mawinga wengine hao. Hao ndo mawinga wengine shekhe. Yaani timu inakuwaje Misri, wewe uko Mbagala. Alafu kutwa unaripoti habari za hiyo timu. Hiyo vitu vingine mtumie na nyie logic ya kawaida. Na mnaenda kumuhoji, timu inaendeleaje kule? Ameiona wapi? Mimi kesho nasafiri kutoka hapa naelekea Rwanda na timu yangu. Na kwenda kuripoti mambo ya timu yangu nikiwa Rwanda.
Rwanda.
Sasa shekhe, usilete maswali, maana hata kwenye usemaji kuna mawinga pia wameingia na ndio wanatusumbua hapa. Swali la mwisho kama lipo. Bana, hii Mzize TV eh? Iweke mbele hiyo. Mzize TV. Wewe mtu mpaka ana TV. Mpaka ana TV afu anataka umuuze 3,000. Eti Mzize mpaka ana TV. Wanataka umuuze 3,000 kweli? Hii ataendesha nani sasa hii? Leta swali. Ah, ndio umeachiwa? Ah. Na mimi swali la mwisho bana.
Ali, mimi natamani kujua thamani halisi kwa sasa hivi ya Clement Mzize.
Sisi mambo yetu shekhe hayapo kwenye media. Mambo ya Yanga na Mzize yapo kwenye mkataba. Na ndio tunazungumza na mchezaji. Mambo ya thamani nyie ndio mnatusemea, sijui laki ngapi, sijui laki ngapi, sijui milioni ngapi. Sisi tunajua tunazungumzaje na mchezaji na watu ambao tumetuzungumze nao. Kwa hiyo sisi hatuzungumze haya mambo kwenye media. Tutakuja kwenye media kuwaambia endapo tutakuwa tumemuuza Mzize, tumemuuza kwa hela hii. Basi. Lakini discussions za mikataba za taasisi hatuwezi kuzileta hapa tukazijadili. Hatutendei haki sisi na hatumtendei haki mchezaji kwa ujumla. Swali lako la mwisho liulizo. Si yes, uko sahihi. Siku ya wananchi tunapambana iweze kuwepo, lakini kuna changamoto nyingi tunazipitia na changamoto hizo ni za ratiba na availability pia ya players na uwanja. Ukiangalia mashindano ya CHAN yanaisha tarehe 30 nafikiri. Si ndio? Baada ya hapo kwa tarehe 31 tu, alafu tarehe 1 kuna kalenda ya FIFA kwa maana ya kufuzu kwenda FIFA Club World Cup. Kuna siku 10 pale kutoka tarehe 1 mpaka tarehe 10. Tarehe 11 tunaanza ngao, si ndio? Inaanza ngao. Kwa hiyo ukiangalia kama utafanya wiki ya wananchi, maana yake unaweza kufanya kwanza ukiwa hauna squad yako yote, na hii itakuwa mara ya kwanza hatuna squad yote, lakini pia tuna changamoto ya uwanja. Kwa hiyo tutaendelea kupambana kuhakikisha kama kwenye mwezi huu wa 8 tukapata watu tukafanya tamasha letu, lakini bado kuna hiyo changamoto, lakini ikipatikana solution tutakuja kuwajibu ndugu zangu.